Ni kwamba wazee wa jamii ya Mijikenda wametofautiana na kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu azimio la kuundwa kwa chama cha Wapwani, wakisema kila chama kina mizizi yake. Wakiongea huko Mombasa ambapo kinara wa ODM anaendelea na ziara yake ya mkoa wa Pwani, wazee hao wamemtaka Gavana Kingi kuendelea na ari ya kuunda chama cha Pwani, wakisema ndiyo njia pekee ya kuwasilisha matakwa na sauti ya Wapwani katika meza ya kitaifa.
Hata kabla ya kinara wa ODM Raila Odinga kuondoka mkoani Pwani, tofauti zimeibuka kuhusiana na msimamo wake wa kuundwa kwa chama cha Wapwani, hili likiweza kutoka kwa baadhi ya viongozi ikiwemo jamii ya Wamijikenda, wazee ambao wanaomuunga mkono Gavana Kingi.
Kwa hivyo sisi tunaunga mkono Mheshimiwa Kingi, yale mazungumzo ambayo aliyazungumza, na tuko pamoja na yeye. Imefikia wakati hivi sasa sisi kama Wapwani hatuna dhambi wala hatuna makosa ikiwa tutaunga chama chetu mkono na sisi tuwe na sauti ya kitaifa pale mbele.
Kuna mengi yanatendeka. Ye Raila akija na ODM Pwani, siku gani amekuja akasimama na akasema mashamba ya Pwani azuie kidogo kama kiongozi wetu, kinara wetu? Tunateseka, tutateseka hivyo mpaka lini? Hatuna haja tena. Wakati ni sasa na umefika.
Wanasema kwamba kila chama kina mizizi yake na Pwani itakuwa mstari wa mbele endapo watakuwa na chama cha Wapwani ili kuweza kuwasilisha matakwa yao katika siasa za kitaifa.
Matatizo yetu tulionayo yatatatuliwa kwa njia hiyo, asiwe Ruto, asiwe Uhuru, asiwe Gideon, asiwe Baba, wote hawawezi kuyatatua kibinafsi kama sisi pia tumeachana. Lakini tukishikana, ule msukumo na lile tishio, tayari wewe wenyewe wanafahamu hapa Pwani kulikuwa na nini hapo nyuma.
Viwanda vyetu viko wapi? Nipe kiwanda kimoja. Hakuna kiwanda hata kimoja. Raila niambie kiwanda kimoja alikuja akiwa anatuletea ODM ametusaidia. Tizama vijana wetu hawana kazi. Viwanda vikitimiziwa wajibu wake, vijana wetu watapata kazi.
Wale viongozi wa kutoka vyama vingine, awe ni Mheshimiwa Raila, awe ni Ruto, awe ni nani, sisi twajua ODM imepata umaarufu ni kule Nyanza na hapa Coast Province.
Masuala kama vile ardhi na rasilimali za pwani ni baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza, wakisema kwamba kupitia chama cha Wapwani ndiposa wataweza kuwasilisha matakwa yao katika siasa za kitaifa.
Vyama vyote ambavyo viko Kenya viko na chanzo chake na kila mtu anafahamu. Ukitaja Ford People kwa tunajua ni kwa Nyachae, ni Kisii, base yake. Ukitaja Wiper tunajua ni kwa Kalonzo, base yake ni Ukambani. Itakuwa ni dhambi gani ama makosa gani ya sisi kuanzisha chama ambacho tutafuata taratibu zote kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa?
Vilevile wamewataka wababe wa siasa za pwani au viongozi watatu, Gavana Kingi, Gavana Joho na Gavana Salimu Mvurya, kuweza kushikana kwa pamoja na kuongea kwa sauti moja ili kuwaleta wapwani pamoja.
Tunatarajia pia magavana watasimama pamoja, tunatarajia wabunge watasimama pamoja na watatatua tofauti zao.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.